Naona kwenu mgonjwa, namwambia ni mama yangu. Uko na 7000 kwa mfuko? Eh. Bwana anasema ulete na urudi nyuma hatua 10 na uombe Our Lord's Prayer mara tatu. Unapeana pesa, unarudi nyuma, ni kanabii. Unaanza hapo Our Lord's Ura, Our Father who art in heaven. Ukirudia ya tatu, unafungua macho unajipata peke yako. Nani amekukoni? Ni nabii wa Bwana. Si eti si nabii. Huyu mtu angetumika na Bwana, lakini alipoacha njia za Bwana, roho chafu ikatake over na ikaanza kumtumia vibaya. Kanisa la Yesu Kristo, Jehoshaphat akiwa na Ahabu wakaketi kwa kiti cha ufalme na mavazi ya ufalme na wakasikiza manabii 400. Ahabu akasema yes, Jehoshaphat akasema no. Huyu mtu ni wa kawaida ama si wa kawaida? Huyu ni mtu asiye wa kawaida, mtu anayeongozwa na Roho, sio vile wanaume wanaongea. Mara nyingi tumeongozwa na kile wanadamu wanaongea, na hapo ndipo unajipata Facebook unaongea matope, maana umeongezwa, unaongozwa na mwili. Tuendelee pamoja. Ikawa namna gani? Jehoshaphat akamwambia Ahabu mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400 akawaambia, je, tuenende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Mstari wa 6. Lakini Jehoshaphat akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Jehoshapati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza kwa Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu unibashiria mema, anibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Jehoshapati akasema, la, mfalme asiseme hivyo. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja, akida ni askari mkubwa wa askari, akasema, mlete ima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Jehoshapati mfalme wa Juda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao ya kifalme, wakikaa penye sakafu pa kuingililia lango la Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Sedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi. Amesema shetani, amesema shetani. Biblia yako inasemaje? One of the prophet, one of the fake prophet. Ana hata jina lake inatajwa. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sedekia mwana wa Kenaana. Kenaana akajifanyia pembe za chuma. Za nini? Akachukua chuma akakimbiza kwa watu wa kuchoma, anichomeni zomeni kitu kibambe ile chomeni vitu inakaa pembe mbili. Akachomewa, akazieka na akakuja kwa mfalme akamwambia hivi, asema Bwana, kwa pembe hizi utasukuma mfalme wa Ramothi Gileadi uwamalize kabisa. Hebu tusikie vile alitoa unabii, akamwambia kwa pembe. Haya, twende na manabii akasema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramothi Gileadi ufanikiwe, kwa kuwa Bwana ameutia mkononi mwa mfalme. Umesikia? How many prophets? 400 prophets. Kile kitu kinanifanya niweke Jehoshaphat katika star, katika hii nyumba ya ukoo wa Yesu ni kwa sababu Jehoshaphat alisikiza manabii 400.
Sema amen. Sasa niliwaeleza Reverend alikuja hapa na kuna msichana alikuwa anaenda university, tulikuwa na msupport. Na nilipokuwa nachangisha pesa, thank God tulikuwa tumetoa pesa. Pastor mmoja akasimama akasema, Reverend akasema niko leave na ninaishi hapa na ninafanya na kanisa fulani. Na leo nimeona niwatembelee. Na nitasimama na huyu msichana 15,000 na pastor tulikuwa tunaendelea kujenga. Nitasimama na 15,000. Hizo ni 30,000. Nikasisimuka. Ibada ilipoisha nikasema alete kwa ofisi. Nikaambia acha haraka haraka ile soda ile kubwa. Ka. Anywe soda, hakuna, hakuna, hakuna. Sasa sikujua kama ananidanganya, sikujua kama ni con man. Kwanza saa hiyo sadaka inamwagwa pale hiyo anahesabiwa hapo. Unaona huyu mtu angetuibia aje? Huyo mtu kama si Mungu tu alitutetea, huyo mtu angetuibia. Angetuibia. Naona angetuambia hapo akimaliza soda, basi tokeni nje, niache hapa na hii sadaka, niombee sasa, Mungu amenituma. Hapo mtu angetuchezea, tungechezewa. Ni nini tumekosa? Roho wa Bwana anayetueleza. Kwa nini unakoniwa? Roho wa Bwana. Unapokuwa tamaa ya pesa ni kubwa kuliko roho aliye ndani yako. Ndio naona nawaambia wacheni kugonga mavocado na muthokoi daily kutoka January mpaka Disemba. Kataa chakula, uinue spirit yako. Saa ile unakoniwa, kuwe kuna sauti inakwambia usipeane hiyo pesa, unakoniwa. Tulitoka kwa ndizi, tukatoka kwa pyramid, watu wakakoniwa. Na sasa hivi kuna watu wamekoniwa na ile ndizi. Ilikuwa inaitwa namna gani ile ndizi? Ground one. Ground one. Kuna watu wamepoteza, na unaona mtu atoi sadaka, lakini akienda kwa nabii, nabii wazi zinatoka double double unagonga, lakini kwa kanisa tunanunua microphone na inatoka 3000, nani anatupea 200, unakosekana. Lakini nabii akitaka anakuchukua, anachomoa zote kwa wallet, hata zile umeweka mahali sitataja, unachukua, unaendea hapo, unaichukua wewe mwenyewe, unaichukua hapo mahali sitasema, unaitoa, unaitoa. Haleluya! Uliza mtu umepoteza pesa ngapi? Joshua angesikiza manabii 400 na akakataa kusikia sauti ya Bwana, na akauliza hakuna nabii mwingine, akaitisha nabii wa 401. Anasema nataka nisikilize mwingine. Haya, twende kwa huyo mwingine. Alipoongea, tumefika wapi? Verses what? Haya, 13. Hebu nisome 13 kwanza. Ama ni 12? 12 sikuwa nimemaliza. Kuna yule mtu alimwandikia kitu akiwa kwa njia. 12. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia, akasema, angalia maneno ya nabii kwa kinywa kimoja yamesema mema kwa mfalme. Neno lako basi na liwe kama mojawapo la hao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalo linena Mungu wangu ndilo nitakalo lisema. Sema amen. Hey, ongeza amen. Akasema neno lile Bwana atanena ndilo nitalinena. Ambadilishi na sadaka. Unadhani tuko wachungaji wangapi hapa Kenya tumebadilishwa na sadaka? Mzee akija hapa kuna bibi wawili na anipe ibada hii 20,000, Sunday hiyo ingine anipe 40,000, Sunday hiyo ingine alete 80,000, Sunday ile ingine ya mwisho wa mwezi alete 220,000. Alafu Sunday hiyo ingine asimame hapa na itishe microphone aseme Bwana asifiwe. Wapenda, Mungu amenipea kamsichana, nimeona mke wangu amezeeka na nikaongeza. Basi leo tunataka utuombee. Alafu aseme na next week kuna milioni 10. Unadhani pasa gani ataamka hapo aseme na wapendwa, ningetaka niwaambie next month kuna contract ya 10 million nimewin. Tithe ni ngapi hapo? 1 million. Pastor, kuja utuombee. Ili imemaliza wachungaji Kenya. Hivyo ndivyo dhambi imeingia kwa madhabahu.
Kutoa wimbo. Tuwapate wapi watu mtu kama huyo? Inaimba aje? Uliza mtu, hapa Rapture tutampata kweli? Hapa Rapture tutampata. Uliza aliye karibu naye, unaona kama ni wewe ama ni mimi? Mwangalie macho asikudanganye, muulize, unaona huyu mtu ni wewe ama ni mimi? Watu ambao wanaweza simama na ukweli. Maandiko inasema nabii alipoletwa, Jehoshaphat akamsikiza. Sikia, twende pale Jehoshaphat asikie. Tuko 14. Na alipokuja mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi vitani au tuache? Akasema, kweni mfanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nimekuapisha usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa kinywa cha Bwana? Akasema, niliwaona Israeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Jehoshaphat, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana, nilimwona Bwana. Sasa hapo kuna story nyingine imeanza. Kabla sijaenda hiyo kwa story hiyo, sasa zangu zimeisha kai. Nataka usikie maneno haya. Jehoshaphat alisikiza 400 men of God. Hakusikia sauti ya Bwana ndani yao. Akaitisha nabii wa 401. Wapendwa, kile hapa Majenga na Lumen mnaenda kwa kanabii kuna bendera hivi kana nani unaona anakula mloko hii? Huyo sio unabii, ni ujinga. Huyo sio unabii. Kuna watu walisikiza roho wa Bwana ndani ya mtu. Tunabii tuko hapa kwa Lumen. Mama, naona huyu bwana uko naye si wako. Sasa hivi umezalisha watoto watatu. Nani utapelekea watoto watatu? Unahama hapo unaenda unatafuta. Unaona mama mzima anatoka hapo anaingia kwa wanarika. Nimeambiwa na nabii, mimi huyo bwana tuko naye si bwana yangu. Unaingia kwa wanarika. Acha na ujinga. Acha na ujinga. Mipa kitambo ufanye vitu zingine jiulize. Hao watoto ni wao wanaume. Nani mwingine anaweza pelekea watoto wanne, watatu wachukue? Eti nabii amekwambia. Tena Bwana anasema kile Mungu ameunganisha, hakuna wa kutenganisha. Awe nabii, awe apostle, awe nani, afanye. Na wewe unamuuliza unasema nabii ndiye ameniambia tuachane. Mzee anakuacha. Hata umenitesa hapa. Ni mama gani hujasikia hajateseka kitambo uinuke na bwana yake? Hakuna mama aliinuka na bwana yake bila kuteseka. Nionyeshe. Hata mtu wa kibarusi mnakumbuka ile siku kwa TV walisimama hiyo kwa TV. Akasimama hapo kando. Mbele, mbele. Akasema hapo kibako. Nataka mjue bibi yangu ni mmoja. I have only two. I have only one wife. Kuna jamaa ananichekesha hata wa leo tulikutana. Ananiambia huyu jamaa alichezea wa Kenya. Alisimama akasema, I have only one wife. Kanisa la Yesu Kristo, hakuna nyumba ina misukosuko. Kitambo inuke, kuna mapepo ya kwenu mtapitana nayo, kuna laana mtapitana nayo, ili muinuke na mpenye. Kwa hiyo waje ukiwa na kashida kadogo unaenda kwa nabii anakutabiria hivi, unaacha na Bwana, unaenda kutashindia hivi, kurudi kwa wanarika. Utakaa kwa wanarika. Wacha mchezo. Rudia, rudia. Mungu aniwezeshe nihubiri hivyo sana. Kanisa la Yesu, Jehoshaphat akakataa kusikia sauti ya Bwana kwa manabii 400. Huyu ni mtu alikuwa na Mungu. 400 prophet na kila mtu anatabiri. Akasikiza hivyo, akaitisha nabii wa 401 anaitwa Mikaya mwana wa Imla. Alipokanyanga pale aliwaambia ukweli, ukienda Ahabu, ukienda kwa hiyo vita hautarudi. Alienda hakurudi. Jehoshaphat aliyekuwa anasikia sauti ya Bwana, Mungu akamsaidia kule, akarudi akiwa hai. Ndugu yangu, kama unasikiza sauti ya Bwana utarudi ukiwa hai. Hata ukienda kwa wachawi utarudi ukiwa hai. Hata ukienda mahali umetekwa utarudi ukiwa hai.
Nimalizia hapa sasa, alafu nihubiri hiyo ya mwisho sasa namalizia. Josephat, tumefika wapi? Mikaya mwana wa Imla, sikieni. That is 18. Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwae Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo moja akasimama mbele za Bwana. Kelele hii mwenyewe iwewe nzima. Likasimama mbele ya Bwana ikamwambia, mimi nitaenda nitamdanganya. Pepo zingine zilikuwa zinakuja inasema hivi, Bwana ananiambia bana, wewe utaweza, huwezi Ahabu. Ingine pepo ingine inasema na wewe utaweza. Hebu sikia hapo mstari. Hivi ikasema hivi, huyu hii pepo ikasema hivi, hii, lakini pepo moja ikainuka. Hii pepo ya ina imani ndogo. Mpaka Mungu akaona hii itaenda, hii itaenda na itamwangusha. Hey, hii moja ya imani ndogo mwana ikaangukia sitani ya Yesu. Ongea mtu mwambie pepo kama hizi zikuje maishani mwako. Sema amen. Hebu sikia mstari wa ngapi? 19. Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu mfalme wa Israeli akwee Ramothi Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamuuliza, utamdanganya jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani wa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Kudiriki, Biblia Kiingereza, kudiriki Kiswahili, Biblia hapo, kudiriki ni kufanya nini? Utamdanganya, utafanikiwa na kudiriki. Kiingereza inasema aje? Eh? Yes. Si mko na Bible? Eh? Free faith. Succeed. Kuna ile inasema succeed, kuna zile zinasema free faith. Kwa hivyo ikaambiwa enter na ufanikiwe, wewe utaweza. Kanisa la Yesu Kristo. Sikia, nimalizia hapa alafu nihubiri maneno mawili, saa yangu imeisha. Nimefika wapi sasa? Akasema basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii hawa wote, naye Bwana amesema mabaya juu yako. Unaona, yule nabii alisaidia Ahabu kabisa. Ahabu angemsikiza, lakini alikataa, maana manabii 400 wamesaini na yeye, enda utafanikiwa, enda ushinde vita. Hata mwingine akatengeneza pembe za chuma, akamwambia kwa hizi pembe utaangusha Washami wote. Atakiona akaambiwa jaribu uende utaona. 23. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi, yule aliyetengeneza ile pembe ya chuma, akampiga nabii wa Mungu wa ukweli, amkune kofi tua, akamgonga kofi la shaba. Tila ikiwa sio kofi ya mabega, ya shaba. Akasema, alitokaje kwangu Roho wa Bwana ili aseme na wewe? Ametokaje? Ili useme mimi naongea uongo. Ametoka nini? Ili mimi niongee uongo. Ametokaje? Wewe unaongea ukweli kitu gani? Mikaya akasema, angalia utaona kule, utaona siku ile utakapoingia katika tuchumba twa ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, kwa Joas mwana wa mfalme, mkaseme mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema na mfalme, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema nami kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Nimalizie pale na nihubiri dakika 3 alafu niwaachilie. Mikaya akapigwa kofi. Mwenye amempiga akamwambia, wewe umenipiga, siku ile utakimbia ujifiche, ndio utajua Mungu hakuongea na wewe. Naye mfalme akasema, Pelekeni kwa mtu fulani, mumweke gerezani, mpe chakula ya shida na maji ya shida, niende Ramothi Gileadi nipigane na wao, nikirudi tutakuja kuonana, nikiwa hai tutaonana. Akamwambia ukienda urudi, mjulikane Mungu hakunena nao. Wapendwa, Ahabu alienda na hakurudi, lakini Josaphat alienda na akarudi. Kanisa la Yesu, mwenye anasikia sauti ya Bwana, hata uende katikati ya simba utarudi ukiwa hai. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Kila mtu asimame sasa, nimalizie hapo. Simama, sema kwa jina la Yesu, hii Christmas nitaenda nyumbani katikati ya watu walio na mitego. Tembea kidogo, tembea kidogo, sema nitaenda kwa mitego ya barabarani, sitaogopa, maana nitaenda na nitarudi. Danieli walitupwa kwa tundu la simba, wakaingia na wakatoka. Josaphat alienda na akatoka vitani, lakini kuna mtu anaitwa Ahabu alienda na hakurudi. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, wanaosikia sauti ya Bwana hata waende vitani watarudi, waingie kwa wachawi watatoka wakiwa salama, waende kwa barabara za Kenya zilio na mitego ya barabarani, zilio na black spot, zilio na uchawi, utaenda na utarudi salama. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa kama Josaphat alienda na akarudi, hata mimi nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, I shall fear no evil, maana Bwana ako pamoja nawe. Josaphat akaenda vitani Ramothi Gileadi wakiwa na Ahabu. Ahabu akakufa, Josaphat akarudi akiwa mzima. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, kwa hiyo vita nitarudi, kwa hiyo vita nitafanikiwa, kwa hiyo vita I shall prevail, I shall succeed, I shall make it by fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pepo iliyopewa kazi haingeweza kuangusha Josaphat, lakini ilipewa kuiangusha Ahabu peke yake. Na maandiko yanatuambia pepo ikasimama mbele za Bwana, ikaomba ruhusa, ikaambiwa enda, utashindwa. Geukia mtu mwambie kuna mapepo yakiangusha wengine, kuna watu si wa kuangusha, watu walio na alama ya damu ya Yesu, watu walio na neema, watu wanaotafuta uso wa Bwana, watu wanaomtumikia Bwana. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa kuanguka ovyo ovyo. Josaphat hakuanguka kwa hiyo vita, lakini Ahabu, to make matter worse, maandiko inasema walipokuwa wanaenda vitani, si wote tumesema walikuwa wamevaa nguo za kings. Maandiko inasema Ahabu akaambia Josaphat, usitoe nguo za kifalme, mimi nitatoa. Ahabu akatoa, akajifanya si mfalme. Walipoenda, maandiko inasema maadui walipoangalia Josaphat wakasema ndio ule Ahabu amevaa nguo za kifalme, wakamkimbiza. Maandiko inasema Ahabu akapiga nduru, akamlilia Bwana, Bwana akasikia. Kama mnakumbuka pale kufarakanisha ilitoka pale. Kai, masaa imeisha haraka namna gani? Hebu nitaje tu hiyo wimbo, hiyo neno peke yake, na tumalizie pale. Hiyo tu peke yake, uende na hiyo, uende tu na hiyo. Iko verses what? Kufarakanisha. Iko verses what? Josaphat akamlilia Bwana wakiwa vitani, amekimbizwa saa hiyo, amekimbizwa saa hiyo, akamlilia Bwana, Bwana akafarakanisha waliokuwa wanamfuata. 41 31, thank you, thank you. 31, 31. Ikawa maakida wa magari walipoona Josaphat wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakageuka ili wapigane naye, lakini Josaphat akalia na Bwana akamsikia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida Wa magari walipoona ya kuwa si ya mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Nani aliwafarakisha ili wasifuate Jehoshaphat? Ukiwa unasikia sauti ya Bwana, wachawi wakikufuata, Jehova atawafarakisha. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, wafarakishe wanaofuata masomo yako, wanaofuata destiny yako, wanaofuata watoto wako, wanaofuata anga yako, wanaofuata afya yako, Bwana wafarakishe, hawatakufikia. Kama hawakufikia Jehoshaphat, hata wewe hawatakufikia. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio maana nimechagua Jehoshaphat. Jehoshaphat nimemchoose kwa sababu ya hii peke yake. Alisikia sauti ya Bwana, alitembea kwa sauti ya Bwana. Amen. Basi tumalizie pale, shika sadaka yako tumtolee Bwana. Tumalizie pale na Bwana wa majeshi awabariki. Naona wale wametuma kwa M-Pesa, Bwana wabariki na watende mema. Inua tu hapo lakini na